Siku ya kwanza kabisa nilikuwa nimeitwa na shemeji yangu, kuna sehemu moja inaitwa Makutano Baa.
Mm.
Alikuja shemeji yangu, nilitoka mimi na dada yangu. Tulivyoenda pale Makutano, shemeji yangu nilivyosalimiana naye akaniuliza, Amina umeolewa?
Mm.
Nikamwambia mimi bado sijaolewa. Akasema mpaka leo? Nikamwambia eh.
Bado kigori.
Akani bado.
Eh.
Akaniambia basi sawa, kuna mtu anataka mke, je, upo tayari?
Mm.
Nikamwambia mimi nipo tayari, je, huyo mtu ni nani? Umeona?
Mhm.
Akaniambia ni rafiki yangu tu mkubwa. Nikamwambia kama ni rafiki yako sawa. Basi sawa, nitamuelekeza aje ili mkutano wenyewe mmeyapange, kama upo tayari.
Mm.
Nikamwambia sawa. Tukafanya fanya mambo yetu, tukarudi zetu nyumbani. Siku ya Alhamisi yule mtu akaja dukani kwetu.
Mm.
Alivyokuja dukani nikamkaribisha, akaingia ndani, akaniuliza wewe ndo Amina? Nikamwambia yeye, mimi ndo Amina. Akasema ah, Amina yenyewe mbona mdogo? Nikamwambia Amina ndo mimi, hata kama mdogo ndo mimi Amina mwenyewe.
Hata kama ni mdogo eh.
Ah, sawa. Mimi nahitaji mke, je, upo tayari? Nikamwambia mimi nipo tayari. Akaniuliza una watoto wangapi? Nikamwambia mimi na mtoto mmoja. Nikamuuliza wewe una watoto wangapi? Akaniambia na watoto watatu.
Kwa hiyo wakati huo jamaa anataka kukuomba ridhaa ya kukuoa, ulikuwa tayari una mtoto.
Eh, eh.
Okay.
Nikamwambia sawa, je, watoto wako watatu wapo wapi? Mimi nikamuuliza.
Mm.
Akaniambia mmoja ameolewa, wawili bado wapo nyumbani, ila ni wanaume wakubwa.
Kwa hiyo jamani mkubwa kiumri kabisa.
Eh, ni mkubwa.
Makadirio kama miaka mingapi?
Sio makadirio, ana miaka 40.
Na miaka 40. Kumbe ulipata hadi na muda kidogo kuzungumza.
Eh, basi nilivyoongea naye nikamwambia sawa, mimi nimekubali.
Aha.
Akaniuliza wewe mtoto wako yupo wapi? Nikamwambia mimi mtoto wangu yupo shule. Akaniambia sawa, ngoja basi mimi nishakuona, niende nikafanye mpango kuleta barua, mambo mengine yatafuata.
Yataendelea. Mm.
Nikamwambia sawa. Akaondoka. Nikakaa siku ya Alhamisi akamtuma mshenga, maana si Waislamu tunatumia neno mshenga kumtumia mtu.
Mm. Sawa. Kwa hiyo kabla ya hapo, wakati amesema anaenda kujipanga, ulichukua nafasi ya kuweza kuwafahamisha wazazi nyumbani au ulisubiri mpaka amtume huyo mshenga?
Sikumwambia mtu yoyote nyumbani, sikumwambia mtu yoyote, na ule dadangu basi ndo alikuwa anajua.
Haukumwambia mtu yote. Kwa hiyo ilikuwa ni wewe na yule dadako ndio mlikuwa mnajua kuhusiana na hiyo swala.
Ehe. Basi mshenga akaja siku hiyo akaleta barua.
Mm.
Alipoleta barua alikuwa amemkuta mamangu, babangu alikuwa hayupo.
Mm.
Akaipokea akaweka ndani, wale mshenga akaondoka. Alivyorudi baba yangu akutana naye akamwambia, sawa, nimeletwa barua ya Amina. Sawa, mtu anamjua, anamjua.
Mm.
Sawa, basi. Baada ya kuleta barua nikawa namwambiaje, umeleta barua sawa, kabla hujaleta mahali twende kwanza tukajue afya zetu, tukapime HIV.
Mhm. Mm.
Akasema sawa, mimi nitakuja. Mara ya kwanza kabisa akasema mimi nitakuja. Nikakaa kama wiki.
Mm.
Huo ulikuwa ni mwezi wa 9 ulivyoletwa barua.
Mm.
Mwezi wa 9 tarehe 8. Nikakaa kama wiki moja nikamcheki tena. Vipi, mbona hautokei? Ah, mimi nimesafiri nimeenda Mtwara.
Mm.
Ila nikirudi Mtwara nitakuja ili twende tukapime.
Kwa hiyo hizo ratiba za Mtwara na nyinginezo zilifuata baada ya wewe kumwambia swala la kwenda kupima au hata kabla ana shughuli zake.
Yaani mwenyewe anasafiri safiri, anaendesha magari.
Maroli haya au mabasi.
Malori.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Alivyorudi Mtwara nikamwambia vipi, umesharudi Mtwara? Basi njoo tukapime. Akasema mimi nitakuja, kwani wasiwasi wako nini? Mimi si nitakuja tukapime.
Mm.
Au wewe hujiamini? Nikamwambia hapana, mimi najiamini ndio maana nakwambia naye twende tukapime.
Mm.
Sawa, mimi nitakuja. Akawa hajaja. Nikakaa kama siku mbili tatu nikamcheki nani? Nikamcheki yule shemeji yangu.
Yule dada yako sasa.
Shemeji yangu.
Ah, okay.
Shemeji, huyu mtu kweli ameleta barua. Mbona kila ninapomwambia aje tukapime, mara nimeenda Mtwara, mara nimeenda wapi, simuelewi. Akasema ah, mbona huyu atakuja, ngoja mimi nitaongea naye, na hata hilo swala mimi mwenyewe tayari nilikuwa nimeshamzungumzia aje muende hospitali ili mkajue afya zenu. Sasa hivi hamna ndoa zile kama za kizamani kuoana tu bila kujua afya zenu.
Mm.
Nikamwambia sawa, kama umeongea naye. Ila hata mimi naongea naye, ila kila siku nasafiri, yule ana kazi nyingi sana na kwa yupo busy. Nikamwambia basi mwambie atakapokuwa yupo free aje hata mara moja, maana hii kazi tu ya dakika moja si faster tu.
Yeah, haina muda mrefu. Kitu kidogo tu.
Akasema sawa, nitamwambia. Basi nikakaa. Yule bwana sikumuona tena kuja. Kila siku alipo huku, nimeenda Mbeya, nimeenda Iringa, nimeenda Mwanza. Hajaja kupima hapo bado. Basi nikakaa tarehe mwezi wa 10 tarehe 5 ikaletwa mahali.
Mhm. Akaleta tena.
Kaleta mshenga.
Kwa wakati huo wote yeye bado yuko nje, lakini hayuko hapa Dar es Salaam. Alikuwa huko kwenye safari zake.
Yupo yani anaenda anarudi, anaenda anarudi, ila kwenye kuja kupima ndo mtihani.
Lakini mahali akaleta.
Akaleta mahali.
Tarehe 5 ya mwezi wa 10.
Ukaipokea?
Alivyoleta mahali, mimi nilimwambia babangu, nilimwambia baba, sawa imeletwa mahali. Ila kuletwa kwa mahali yule mtu mbona bado hajaja ili twende tukajue afya zetu, kwani kuna nini? Ongea na mshenga wake ili akaongee naye. Sawa, babangu akapokea zile pesa, zilikuwa ni 700,000.
Mawe masaba hayo.
Mahali ilikuwa 900,000, alianza na 700,000.
Ah, alitanguliza.
Alitanguliza 700,000. Basi alipoleta zile pesa zikachukuliwa zikawekwa ndani. Nikamwambia hizo pesa zichukueni ziwekeni kwanza tumsikilizie. Sasa zilivyotolewa zile pesa, muda wa swala ukafika, wale wakaenda kuswali. Walivyoenda kuswali, walivyorudi, nikamwambia kinachojiri ni nini? Hapa kinachojiri hamna. Wakala chakula akamaliza. Walivyomaliza kula, yule bwana akapiga simu. Alivyopiga simu, alo, vipi kama kuna uwezekano ongeeni na huyo mzee nije kuoa leo leo. Yaani siku hiyo ya tarehe 5 imeletwa mahali na siku hiyo niolewe. Babangu akasema hapana, mimi siwezi nikamuozesha mwanangu hivyo kama mbuzi. Yaani kama umeenda Kisutu si kununua mbuzi mzima mzima hapo hapo unapea. Haiwezekani. Ngoja kwanza tusogeze siku mbele, wewe utakuja kuoa. Ah, mimi na haraka haraka, unajua sina mke, watoto wangu wanapata tabu, wanakula kula mama ntilie, mimi mwenyewe kupika. Kwa hiyo mimi nataka mke wangu aje nyumbani haraka haraka. Babangu akasema hilo swala haliwezekani, kama vipi chukua hela zako, katafute mwanamke sehemu nyingine wa haraka haraka.
Mwingine.
Basi sawa, basi sawa, basi sasa nimekuelewa. Umeona eh? Alipomwambia vile baba, baba ndo akapanga basi nipangie siku ya kuja kuoa. Akaambia hapa nakupangia siku ya kuja kuoa ni tarehe 23 ya mwezi wa 10, mwezi huo huo. Basi sawa, wale wakaondoka zao. Walivyoondoka mimi usiku wake nikaongea naye tena yule mwanaume. Vipi mahali ndo kama hivi zimeshakuja, nakwenda kupima. Ah, hamna. Wewe hizo mahali tu kanua unachokitaka katumie, mimi kupima nitakuja kesho kutwa.
Lakini katika hayo yote wakati anaendelea hiyo mivutano yeye kuja kutokuja, mnawasiliana, mshaipata nafasi ya kuonana hata mara moja?
Sijawahi.
Kulikuwa mnaishia tu kuwasiliana kwenye simu?
Tulikuwa tu tunawasiliana kwenye simu basi, sijawahi kukutana naye hata mara moja.
Ukaribu wenu kwenye simu lakini ulikuwaje? Yaani wakati mnawasiliana mlikuwa tayari ndo mmeshaanzisha au mlikuwa bado mmepeana gap kwa sababu mnasubiri kwenye ile hatua?
Hapana, kwa sababu mimi ni mtu niseme ni mtu muoga sana, naogopaga kurupu tu kukutana na mtu hivi hivi na kuaga naogopa.
Mimi namaanisha ni ile conversation yenu kwenye simu ilikuwa tayari mshaanza kujiweka kwenye kwamba sisi ni wapenzi tayari tunasubiri ndoa, au ilikuwa ni mazungumzo makubwa?
Kwa mimi nilikuwa sijajiweka kwa sababu alikuwa anagoma kuja kupima. Kwa hiyo nikawa mimi mwenyewe binafsi nina mushkil. Huyu ana matatizo gani?
The XO.